Ya utimilifu ya mwezi wa saba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaombea watu hawa baraka zako za mwezi wa utimilifu zishuke juu ya maisha yao, zishuke juu ya nyumba zao, zishuke juu ya familia zao, zishuke juu ya uzao wao, zishuke juu ya ndoa zao, zishuke juu ya wachumba wao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza kila mamlaka iliyokuwa imefichwa kwenye macho yako ya damu na nyama na macho yako ya rohoni, usifanikiwe na usione mkono wa Bwana ukitembea juu yako. Ninasimama kwa mafuta ya kuwafanya watu hawa watimilike. Kila neno la kinabii ambalo Mungu amekupa, ambayo unalingoja kutimia kwake, ninalifungua mahali nilikofungwa, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa utimilifu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, biashara zitimilike, mitaji itimilike, kazi itimilike, vyeo vitimilike katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru ndoa iliyokuwa ina matatizo, ndoa iliyokuwa imekwama, ndoa iliyokuwa imechafuka, ndoa iliyokuwa imeibiwa, biashara iliyokuwa imeibiwa, watoto waliokuwa wameibiwa, akili zao ama ufalme wao, lakini nyakati zote wamekuwa wakiombewa na hawajaona mkono wako ukiwagusa. Tarehe ya leo ninaamuru jambo lolote ambalo lilikuwa limeshikwa kwenye mikono ya mtu, ninaliamuru kwa jina la Yesu Kristo, hilo jambo lifunguliwe na kurudi tena juu ya mtu aliyelimiliki kwanza, kwa sababu yeye ana haki nalo na haki yake ameipata mahali hapa. Hata kama angelikuwa hana haki, Bwana, kwenye madhabahu hii haki yako inapatikana. Ninaiamuru ile haki ya madhabahu hii mpate mtu na impeleke mahali panapo nafasi aweze kufanikisha njia yake katika jina la Yesu. Kama wamesimama watu wamekataa, na kama wamesimama mapepo yamekataa, na kama wamesimama shetani amekataa, yanasema hataweza kuvuka wala kufanikiwa. Nasimamisha malaika ya upanga katikati ya njia ambako mtu anapita aende kufanikiwa, na waamuru wote waliosimama chini na mbali ya Daudi pamoja na watu hawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa watu wametangaza kubarikiwa, hakuna atakayevuka ndani ya mwezi wa saba asione miujiza na maajabu na matendo makuu ya Bwana, kwa sababu ahadi zako Kristo ni za kweli, na wewe ukisema unatenda, na ukisema utatimiza unatimiza. Wache watu hao waone mkono wako, wamekusubiri kwa muda mrefu Bwana. Kutana na haja zao, kutana na nyumba zao, kutana na kazi zao, kutana na maono yao, kutana na huduma zao, kutana na vipawa vyao, kutana na karama zao na vipaji vyao, vipate kuinuka tena. Kila aliyepewa jambo ndani yake ambaye ni talanta ya kufanikisha maisha, ninaomba Bwana uifungue. Imeandikwa ya kwamba kipawa cha mtu ni kama kito cha samani, kila kinapogeuka hutengeneza mafanikio. Wale waliofungua vipawa, waliofungua karama, waliofungua maono na wafungua kwenye ibada ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna atakayekaa kwenye mamlaka ya mikono yako, hakuna atakayekaa kwenye mamlaka ya miguu yako, hakuna atakayekaa kwenye mamlaka ya kifua chako, hakuna atakayekaa kwenye mamlaka ya macho yako, hakuna atakayekaa kwenye mamlaka ya mdomo wako, hakuna atakayekaa kwenye mamlaka ya kichwa chako. Ninamwondoa yeyote aliyekaa kwenye eneo la mamlaka yako, aondolewe jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe kuzimu na mashetani na mapepo, wewe majini na uganga na uchawi na ushirikina, nasema na wewe popote walipokutandikia, popote pale walipokuzindikia, hatua za huyu mtu na miguu yake, nakataa usichukue, rudisha hapa kwa jina la Yesu. Mikono yake hautaichukua, rudisha hapa kwa jina la Yesu. Uso wake hautaichukua, rudisha hapa kwa jina la Yesu. Kinywa chake hautakichukua, rudisha hapa kwa jina la Yesu. Na nywele zake hautaichukua, rudisha hapa kwa jina la Yesu. Na miguu yake hautaichukua, rudisha hapa kwa jina la Yesu. Wewe ni mwizi tangu mwanzo, umekuja kuchinja na kuharibu na kuangamiza, lakini mwana wa Adamu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Ninakuamuru Ibilisi na Shetani, wewe joka ule wa zamani uliyetupwa kwenye nchi utese wanadamu, ninakuamuru jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, uwaachie watu hawa, hautameza watoto wao ambao ndio maono atakayozaliwa, atakayefungua biashara kwenye mwezi wa saba, hautakufa kabisa, utastawi. Atakayefungua mradi kwenye mwezi wa saba, hautakufa, utastawi. Atakayefungua kampuni kwenye mwezi wa saba, hautakufa, utaishi. Atakayefungua taasisi kwenye mwezi wa saba, hautakufa, utaishi. Na kama kuishi.
Kinabii, natamka kuishi kinabii katika jina la Yesu Kristo hai. Mungu wa neema, Baba milele, Mungu wa ufalme wako, na iangaza taa yako juu ya watu wako, na iangaza nuru yako juu ya watu wako, na iangaza mafanikio juu ya watu wako, naangaza kuinuliwa juu ya watu wako, na naangaza kufanikiwa juu ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Wameishi mateso kwa muda mrefu, wameishi mambo ya kilio kwa muda mrefu, ninawaamuru jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watu hao waingie kwenye kufanikiwa, watu hao waingie kwenye kubarikiwa, watu hao waingie kwenye kuinuliwa. Aliye mchawi mwanamke, aliye mchawi mwanaume, aliye juu ya maisha ya mtu huyu, ninamwamuru kwa jina la Yesu, pasuka ubongo, pasuka kichwa, pasuka tumbo, pasuka kifua, pasuka miguu, pasuka mikono kwa jina la Yesu. Waachie watu hao kwa damu ya Yesu. Hauna fungu nao, hauna fungu nao, hauna madai nao, wamekabidhiwa kwenye mikono ya Kristo Yesu. Ninakuamuru jioni ya leo kwa damu ya Yesu Kristo, achia maono yao, achia ndoto zao, achia mafunuo yao, achia sauti ya Bwana wasikie tena. Umeyafunga masikio yao wasisikie, umefunga macho yao wasione, lakini jioni ya leo ninakuamuru kwa damu ya Yesu, Bwana Mungu hai hautakaa watu hao. Ni lazima kuachia kabisa, ni lazima upende naye mbali kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeshiriki kwa njia yoyote ile wewe kuharibikia maisha, kiwango cha ulivyoharibikiwa ndicho kiwango kilivyompata adui yako mara moja, katika jina la Yesu Kristo. Mungu atajirishaye mafukara akutajirishe, akuinue, akupandishe, akupe mtaji, akupe biashara, akupe kazi, akupe kuinuliwa, akupe kufanikiwa, akupe kunenepa, akupe kuishi, akupe kuwa na kubwa, akupe fedha zilizoongezeka, akupe upako wa kumiliki nyumba za adui zako katika jina la Yesu Kristo. Kila adui aliyekutawala kumiliki, ninaomba ukimtawala kwa jina la Bwana wa majeshi. Mtu mmoja.